Katika jina la Yesu, endelea kuomba. Amuru kuanzia sasa kila madhabahu ya giza kwenye anga, kila madhabahu ya giza kwenye bahari, kila madhabahu ya giza na makuhani wa giza tunawaangusha katika jina la Yesu. Tunawaangusha katika jina la Yesu. Tunawaangusha katika jina la Yesu. Kila madhabahu za giza popote zilipowekwa. Hebu tuende tumalizie na kipengele cha mwisho. Kila madhabahu ya giza iliyowekwa kwenye ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila madhabahu zilizowekwa vyuoni, zilizowekwa shuleni, kwenye masekondari na shule za msingi, zilizowekwa bungeni, zilizowekwa kwenye maofisi kwa mamlaka ya jina la Yesu, zilizowekwa milimani, mahospitalini, zilizowekwa masokoni, zingine zimewekwa misituni, zingine zimewekwa kwenye maporomoko ya maji na vilima, zingine zimewekwa makaburini, nyingine kwenye stendi za magari. Tunaenda kuziamuru zianguke. Nyingine zipo njia panda, nyingine zimejengwa kwenye zile roundabout. Kila unapopita kwenye kila roundabout unakuta kuna vitu vimewekwa. Wakati mwingine ni hizi madhabahu zimekaa kwenye hayo maeneo, kwenye mipaka ya mkoa na mkoa, mipaka ya wilaya na wilaya, mipaka ya kijiji na kijiji. Tunaziamuru hizi madhabahu zianguke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na nani kuone ukipambana, kwa sababu madhabahu hizi popote zinapokuwa kuna maovu yanaenea kwenye ile eneo, kuna mambo ya giza yanatawala kwenye ile eneo. Hebu twende tukaamuru wote kwa pamoja ya kwamba kila madhabahu ya giza mahali popote ilipowekwa juu ya ardhi ya Tanzania, iwe ni kwenye milima kwa jina la Yesu, kwenye mlima Kilimanjaro, kwenye mlima Meru na milima mingine ndani ya Tanzania, hatunaiendea kwa jina la Bwana, tunaiangusha kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa, kuanzia sasa, anguka, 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 anguka. Nabomoa, mimi ni rungu la Bwana, nabomoa kwa jina la Yesu, nabomoa kwa jina la Yesu. Napandia kila mlima, naendea kila kichuguu, naendea kila mahali, kwenye majabali, kwenye mawe makubwa, naenda kila mahali, kwenye migodi ya madini, naenda nabomoa kila madhabahu ya giza, nabomoa ambayo ni tegemeo la watu fulani ndani ya taifa, hiyo madhabahu ambayo ni tegemeo la wanasiasa fulani, la wafanyabiashara fulani, naibomoa. Makabaradaba ashadabadadaba makabaradaba saka kwenye ardhi ya Tanzania hatunaisafisha. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 15, yekaparakata jatadabadaba. Mamlaka ya Bwana ipo juu yako. Omba kama mtu mwenye mamlaka. Makapaliakata arababasatama makadabadaba. Ni 41 Isaya ule mstari wa 15. Lekapalikata ekatananama maradabasaka. Malaika wa Bwana wako upendo wako, unapopigana pigana kama mtu mwenye mamlaka. Anasema, tazama nimekufanya kuwa chombo kipya kikali cha kupuria tena chenye meno, na kwa wewe utaifikisha milima na kuisaga. Bwana anasema utafanya vilima kuwa kama makapi. Hiyo ni Isaya 41 ule mstari wa 15. Umepewa makali, wakate katakata hizo madhabahu, umefanya kuwa chombo kipya. Maombi yako ya leo yanaashiria wewe ni chombo kipya. Vunja, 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 vunja. Bwana amesema utaifikisha milima kwa meno yako ya rohoni, meno yako aparata. Wewe sio bubu rohoni, una meno yanayowata na ng'ata na vunja hizo madhabahu zao, naangusha, napiga rohoni. Wewe una pembe, nainua pembe yangu rohoni, napiga hiyo madhabahu ya magonjwa kwenye ardhi, napiga hiyo madhabahu arabasata makapariata rakatanaya. Kwenye Mathayo 16 ule mstari wa 18 anasema wewe ni kanisa, na kwa wewe Bwana atazishinda na kushinda malango ya kuzimu, ambayo ni madhabahu za giza zilizo kwenye ardhi. Madhabahu ya giza hapo Tabora hatuna kupangua, hatuna kung'oa. Wewe ambaye unatumika kwenye ibada za machifu, kwenye ibada za kimila, orabasatama makabaradaba
Zandaradadada makapariata radabasata. Mimi ni rungu la Bwana, na kwa mimi Bwana anampiga farasi na mpanda farasi. Akitabadabasata rakantanana masaya pakata labrakataya. Malango ya kuzimu ndani ya Tanzania yanayopitisha ushoga na bomoa, na vunja, na haribu kwa jina la Yesu, na yafuta malango ya kuzimu ndani ya Tanzania yanayopitisha zinaa. Abadabasata akatabadabadaba, yawe yapo baharini na yaendea, na yaendea, na yaendea. Abaratabaya, kama Bwana Yesu alivyotembea juu ya maji, natembea juu ya bahari ya Hindi, natembea juu ya ziwa Victoria, natembea, natembea, navunja, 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 navunja. Roho ya uweza ipo juu yako, iliyokuwa juu ya Samsoni akang'oa mageti, ipo juu yako kwa jina la Yesu. Na yaendea malango ya rushwa ndani ya taifa, nang'oa akatabaya maradabasata lekapariakata yantananama akadabadaba. Na yaendea malango ya uchawi ndani ya taifa, yataba arataba makaparia, nang'oa, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Hayo malango ya magonjwa ndani ya taifa, uko wapi wewe unayeomba pamoja na mimi? Tuyaendee tena malango ya magonjwa yanararabasa, yanayoharibu mimba zikiwa tumboni, na wajia. Mimi ni kama upepo, na wajia abadadabadaba, navunja, navunja, nang'oa, naharibu, napangua, napindua hapo, napindua hapo, hapo songa dadada, hapo Manyara, napindua hapo pote walipoweka hilo lango, hilo lango la kupitisha ratabaya, la kupitisha mikataba isiyokuwa na faida kwenye nchi, nakuja, nakuja hapo bandarini na kila mahali, nakuja. Mimi ni mshale wa Bwana. Isaya 49 ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Mimi ni mshale wa Bwana uliosuguliwa, na wajia, na wachoma, na wachoma, na watoboa, na watoboa, na watoboa. Arababasaka aradadada. Kinywa changu ni kama upanga ulio mkali, na wakata, na wakata. Ikatabadada mashadamana rakadabada yakatandama masoparia lebradabasaka makabadadaba. Walio upande wangu ni wengi, walio upande wangu ni wengi. Tunang'oa malango ya umaskini, malango ya madeni, kuanzia kwenye taifa mpaka kwa mtu mmoja mmoja ndani ya Tanzania. Malango ya madeni na ng'oa, ng'oka, ng'oka, ng'oka. Hapo Dodoma, hapo hapo kwenye bunge, ng'oka na ng'oa. Hapo Mwanza na ng'oa. Kataya haradabasata haratadadadada. Wewe sio mwanamke rohoni, wewe ni jitu, wewe tu. Harabadadaba akatabadabada maradabasaya akatayanda. Muda wote ni wapo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu, napiga giza kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kwenye milima nakuja, makaburini ambapo huwa mnalala leo natindua, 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 natindua madhabahu zilizojengwa mochwari na maeneo mengine. Nakuja, nakuja.
Ayakataba mashada rababa. Bwana ananiambia hakuna watu ndani ya nchi wanatumia vitu vya watu wengine kwa ajili ya kufanikiwa. Kitabu kile cha Matendo ile sura ya 16 ule mstari wa 16 mpaka wa 19, la parikata ashapaliata, anasema kuna mtu mmoja alikuwa ni kijakazi, tena alikuwa ni binti ambaye watu walikuwa wanamtumia kwa ajili ya kupata faida. Nenda ule mstari wa 18, madabasata madabasata madabasata, anasema lakini rakataya, Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke. Hebu sema mtoke, sema mtoke. Kila pepo wa uaguzi, achia watu, achia watu. Mstari wa 19, Melika pali Satoria, anasema basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila tumaini la faida yao liwapotee leo, liwapotee leo, liwapotee leo. Wanaotumia uchawi, wanaotoa kafara, kila tumaini la faida yao liwapotee leo kwa jina la Yesu. Kitabu cha Marko sura ile ya 5, adaba haranta katabaya, Marko sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 15. Wakati naisoma hii habari, baadaye Roho wa Bwana akaniambia, wakati pepo zinatolewa ndani ya lijioni, ziliomba zikawavae nguruwe. Ni wafugaji wa nguruwe ndio walioweka pepo ndani ya lijioni. Na kuambia ukweli, ni wafugaji wa nguruwe ndio walioweka pepo ndani ya lijioni. Ndio maana pepo alipotolewa walikasirika, wakaja kwa fujo, wakamfukuza Yesu. Na amuru kuanzia sasa, wafanyabiashara wanaotumia nyota za watu na makafara ya watu, sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe. Rabasata. Na kuongezea andiko jingine, Wafalme wa Pili ile sura ya 3 ule mstari wa 26 na mstari wa 27, anasema mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vita na wana wa Israeli, alikusanya kikundi cha watu ili wamwendee mfalme wa Edomu waweze kupita. Waliposhindwa na hapo, mstari wa 27 anasema naye mfalme akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta, na kwa sababu hiyo akaendelea kubakia mfalme. Sema katika jina la Yesu, wanaotumia makafara kwenye siasa na waangusha, na waangusha kwa jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu, wanaotumia kafara kwenye siasa na waangusha, na waangusha. Nataka uombe kwa dakika 5. Pambana wanaotumia nyota za watu, wanaotumia majina ya watu, wanaotumia vyeti vya watu. Marikatai akatoria masanda arabayata akatanaya abadabasaka alabaradabadaba makapaliakata lakataya. Jeshi linainuka, jeshi linainuka, tunaingia Kariakoo, tunawapangua wenye kafara za wake zao, wenye kafara za watoto wao, wenye kakakataba marekataya abarabasata. Tunaingia hapo bungeni, mawaziri wanaotumia kafara, panguka, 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 nashusha, nashusha abarata Jadarababa rakadabadaba radabasaya makapalia lekataya. Tumaini lao linawapotea, tumaini lao linawapotea, hakuna faida kuanzia leo tena kwa wafanyabiashara wanaotumia nyota za watu, wanaotumia kafara, hakuna faida tena, haipo kule Kagera, haipo kule Geita, haipo kule Simiyu, haipo Maradabasaka.
Kule kwenye migodi ya madini haipo, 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 haipo. Hapo bandarini, hapo kwenye magari haipo, haipo. Nayafuta kuanzia leo makampuni yanayolindwa na kafara za watu yakatadaba akapakatakata marekasata lakaparia araskato etokopotata rakapalakatwa yakatekataka rakapapapapa rapatakatakata. Sema kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu, nawapiga, napiga biashara zao, nawashusha kwenye nafasi zao, nashusha, nashusha. Sema kuanzia leo waumbuke, kuanzia leo mambo yao ya siri tunayaleta hadharani. Kuanzia leo mambo yao ya siri tunayafichua, kafara zao tunazifichua, misukule yao tunaifichua kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Rabashaka, hebu pambana kwa dakika chache, fichua, fichua, amuru wafichuke, amuru wafichuke wanaotumia kafara za damu za watu, maji ya maiti na vitu vingine. Fichuka leo, tunafichua. Mimi ni nuru ya ulimwengu na kazi yangu nikifichua. Nimewekwa juu ya mlima ili kisisitirike chochote, ili kisisitirike chochote. Nafichua, nafichua wanaotumia kafara za damu za watu, nafichua siri zao, wanaotumia vyama vya siri, Freemason na Illuminati na vingine, kwa jina la Yesu nafichua mambo yao, na wagombanisha wao kwa wao, na wagombanisha wao kwa wao. Akabalata waliojenga magorofa kwa kafara za watu. Biblia inaniambia kuna mfalme mmoja alijenga Yeriko, aliweka msingi kwa kumtoa mtoto wake kafara na kumalizia mkuta wa mji kwa kumtoa mtoto wake mwingine kafara. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wanaojenga kwa kutumia kafara za watu, leo naporomosha, leo naporomosha. Naita moto wa Bwana uje juu yao, naita gharika ije juu yao, naita upepo wa kisulisuli upige, upige, upige. Rekata bada makapariakata jantadabada marekatoria akatoriadaba maradaba saparia apariadaba saka makadabadabadaba radadabasaya akananana.
Katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, tumewaharibu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu, tumewaharibu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Prayer point nyingine nataka tukaombe. Haradabashanda makatabayada. Kila wanyama wanaotumiwa kipepo au kichawi kwa ajili ya kuendeleza ajenda za ufalme wa giza, leo tunaua kwa jina la Yesu. Sema tunaua kwa jina la Yesu. Sema tunaua kwa jina la Yesu. Katika kusoma kwangu Biblia Isaya 27 ule mstari wa kwanza, lakini nitakusomea maandiko mengine pia kwa haraka haraka, Kutoka sura ya 7, Kutoka sura ya 7 mstari wa 11 na 12. Niweke Isaya 27 mstari wa kwanza, sema katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali. Siku hiyo ni leo. Sema kwa upanga wake ulio mkali. Angalia upanga uliopewa kuutumia. Jambo la kwanza, sifa yake ni nini? Ni mkali. Jambo la pili, sifa yake ni nini? Ni mkubwa. Jambo la tatu, sifa yake ni nini? Una nguvu. Hebu sema una nguvu. Sema ni mkubwa. Sema ni mkali. Anasema atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzonga zonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Maana yake shetani anaweza akatumia wanyama kwa ajili ya kuendeleza ajenda zake. Hapa amemtumia, hii lugha imetumika ni ya nyoka, lakini huyu nyoka ni shetani. Lakini pia shetani tuliwahi kuona alitumia nyoka kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 11 na 12, wachawi wa Farao walitupa fimbo zao zikawa nyoka. Unaona kuna wanyama anaweza akatumia kwa ajili ya kuendekeza ajenda za kichawi. Lakini pia Kutoka ile sura ya 8, Malika tolaba Ule mstari wa 7 anasema wachawi nao pia wakafanya vyura kwa mfano ule ule ambao Musa alifanya. Maana yake wanaweza wakatumia uganga wao kwa ajili ya kuleta wanyama wa kipepo, au kwa ajili ya wanatumia wanyama wa kipepo kwa ajili ya kuendeleza ajenda zao. Lakini pia ukiongezea andiko jingine kitabu cha Ufunuo sura ile ya 18 ule mstari wa 2 mpaka wa 4, anaongea kwa habari, anza mstari wa 2, anaongea kwa habari ya mji wa Babeli. Anasema akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Maana yake kuna ndege wachafu wanaotumiwa na Ibilisi kwa ajili ya kuendekeza ajenda za kipepo. Wengine kule vijijini kwenu kuna nyoka alikuwa anakaa kwenye mto, alikuwa anakaa kwenye msitu fulani. Wengine kule kijijini kwenu kulikuwa na fisi. Kuna wanyama fulani ambao wewe umewahi kuwaona, bundi, wanyama wengine wote ambao wanatumiwa. Wengine wanatumia buibui na vitu vingine vyote. Wanyama wote wa kipepo wanaotumiwa na ufalme wa giza kwa ajili ya kuendeleza ajenda zao ndani ya hili taifa, sema tunawaua kwa jina la Yesu. Kwa sauti, tunawaua kwa jina la Yesu. Tunakifanya kila alichokifanya Musa. Musa wale nyoka wote wa kichawi walimezwa na nyoka wa Musa.
Sema katika jina la Yesu, kuanzia leo kila mnyama anayetumiwa ili kuendeleza ajenda za kipepo ndani ya taifa hili tunamwangusha kwa jina la Yesu. Kila mnyama anayetumiwa na ufalme wa giza kwa ajili ya kuendeleza ajenda zao, leo nachinja, leo nakata, leo napiga kwa jina la Yesu. Sema napiga kwa jina la Yesu. Hebu anza kupambana hapo. Wengine wanatumia nungunungu, wengine wanatumia wanyama wa ovyo kwa ajili ya kuendeleza ajenda zao. Wapo wachawi usiku wanavaa miili ya bundi, wanavaa miili ya kunguru. Hao wanyama, hao wachawi wanaojibadilisha kuwa wanyama, leo tunapiga, leo tunapiga kila roho ya kichawi, kila roho ya kishetani iliyovaa umbo la mnyama, iliyovaa umbo la ndege, leo tunaiangamiza. Tunaamuru hao paka wa kipepo ndani ya huo mji wafe, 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 wafe. Hao mbuzi wa kipepo ndani ya Dar es Salaam wafe, wafe kwa jina la Yesu. Hao wanyama wengine wanatumiwa kwa ajili ya kusababisha ajali, wanyama wengine wanatumiwa kwa ajili ya kusababisha ajali. Makapalata radadadadaba mashana makata lakata yadaba, nyoka wa kichawi hatuna kuua kwa jina la Yesu. Hapo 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 Manyara, hapo hapo Pwani, Morogoro, hapo Tanga, hao fisi wa kipepo leo tunawaua kwa jina la Yesu. Rakapayata, hao samaki wanaotumika mamaids, napiga, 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 napiga kila roho ya giza iliyojiingiza au jigeuza ikajigeuza kuwa mnyama, naiua leo, nachinja, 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 napiga, napiga. Nirudishie ile ufunuo. Makadabadaba jandarabadaba maradabasaka, roho wachafu waliovaa ndege, napiga rakataya atamaya maleka tola paria. Kuna mtu ndani ya nyumba yako, kuna panya waharibifu, kuna mtu ndani ya nyumba yako, wapo mende wasiosikia dawa. Leo tunapiga. Nimewahi kuona nyumba moja, wapo wanyama waovyo wanaotokea usiku. Leo napiga, leo napiga. Akabadabadabada maradabasatana akapali akatwa yantadabadasaka orapasaya, kila roho chafu iliyovaa umbo la mnyama nakata, nakata, napiga, napasua, nakausha kwa moto wa Bwana, nakausha hilo joka kwenye hicho kijiji lililopewa mamlaka ya kuamua mvua na hali ya hewa, nalipiga kwa moto, nalipiga kwa moto, nalipiga kwa moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye kinywa changu, naachilia pumzi ya moto, Naangamiza hiyo mibuyu ambayo huwa bundi wa kipepo anakaa, naangamiza, nang'oa, nang'oa, napiga, nawafuta kwenye anga, nawafuta kwenye ardhi, nawafuta kila mahali. Waliojificha kwenye majumba ya watu nawaua kwa moto, nawaua kwa moto. Waliojificha kwenye majumba ya watu nawaua kwa moto. Maligadaba, maligadaba, asandarapa, rakatabaya, mandakata, radabasaya. Waliofichwa kwenye magari, wengine ni kama wanafuga mbwa, kumbe ndo wanafuga uchawi. Napiga, napiga hao mbwa wa kipepo, napiga, navunja vunja, naua kwa moto, napiga rakapayakata zatadadadaba. Nafungulia jeshi la Bwana, malaika wa Bwana waingie kazini. Ni nyumba kwa nyumba, ni msako wa mtaa kwa mtaa, ni nyumba kwa nyumba. Tunapiga, tunapiga, tunapiga. Wanaofuga fisi wawageukie wao, na amuru hao wanyama wawageukie wao, waanze kuwakimbiza, wawameze wao, wawatafune wao. Aratapakata. Wanaotumia popo wawageukie wao, waumbuke, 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 waumbuke. Abadabada, zadadadada, rakadabadaba, masayakata. Kila wanyama waliotamkiwa maneno ili wafanye uharibifu, tembo wanaologwa ili wafanye uharibifu, tunaondoa roho chafu ndani yao, kila roho chafu. Wale wanyama wa porini wanaoamriwa kwenda kuleta uharibifu kwenye vijiji vya jirani, tunachomoa hizo roho ndani yao, tunachomoa hizo roho ndani yao, tunachomoa hizo roho ndani yao. Sio mwaka huu watu watauliwa na tembo, sio mwaka huu watu watauliwa na wanyama, sio mwaka huu. Ragadadadadaba, makadabaradabasaka, lakadabaradabada, mandarabasaya, akatayandaraba, azandabaya, ragadabayata, rakatata, zakakakaka, rakakakata, akatakapa. Wanyama waliotengenezwa na ufalme wa giza wakifanania wanyama waliotengenezwa na Bwana, vyura wa kipepo, rapasaya, rakatanama, akatolia, lekapaliataya, na waua kwa moto, na waua kwa moto, na waua kwa moto. Teketea, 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 teketea kwenye kila mkoa, teketea kwenye kila mkoa, katika jina la Yesu.
Ngoja nikuongezee prayer point nyingine. Zarikatolibradabashanama. Kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 20 mstari wa 14 na 15. Hesabu sura ile ya 20. Hapa nataka upambane, hapa unajipambania mwenyewe. Anasema kisha Musa akatuma wajumbe kutoka Kadeshi, wakamwendea mfalme wa Edomu. Edomu alikuwa ni ndugu yake na Yakobo ambaye jina lake lingine alikuwa anaitwa Esau. Akasema na kusema, ndugu yako Israeli asema, wewe wazijua taabu zote zilizotupata. Twende mstari wa 15. Anasema hizo taabu ziliwapata, anasema jinsi baba zetu walivyoteremkia Misri, nasi tulikaa muda mwingi. Anasema hivi, nao wa Misri walitutenda vibaya sana. Hebu sema walitutenda vibaya sana. Lakini sio wao tu, anasema na baba zetu pia. Nataka ukaombe useme kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila jambo liloshindikana au kila mateso na mipaka tuliyokuwa tumewekewa kwenye uongozi wa kwanza, kwenye uongozi wa pili, kwenye uongozi wa tatu, kwenye uongozi wa nne, kwenye uongozi wa tano ndani ya taifa, na utageuza baadaye ndani ya ukoo wako na ndani ya familia yako. Kila mipaka tuliyokuwa tumechorewa tunaivunja kwa jina la Yesu. Sisi hatutaonewa. Yale yaliyoonea baba zetu hayatatujia sisi katika jina la Yesu. Yale yaliyowazuia awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu hayataenda nasi awamu hii tunaiendea ya 2025 katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kwa sauti katika jina la Yesu. Kwa sauti tena katika jina la Yesu. Kuanzia sasa kila nguvu ya giza iliyotuonea kwenye kila awamu zilizopita, safari hii tunakuangusha kwa jina la Yesu.
Wa Misri mliotuonea, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunawajia kwa jina la Bwana. Anguka kuanzia leo. Kila Farao uliyetutenda kwa akili, ukaiba madini yetu, ukaiba vitu vyetu, tunakuamuru anguka, anguka. Sio safari hii, tunakata kila muunganiko unaotuunganisha na mateso ya awamu zilizopita. Ramakatanama, hebu omba kwa dakika chache. Yaliyoonea baba zetu mwaka 61 hayataendelea mwaka huu. Yaliyoonea baba zetu mwaka 71 akapalikatadaba mekotolikatalama maresotaya akalibradosa lekatonia arada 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 katoya lekabadadabadabada. Tunakomesha mateso ya mwaka 60 hayataendelea safari. Tunakomesha ujinga, tunakomesha rakatayata wale waliotuonea, waliotumia akili wakatutenda vibaya. Kwenye awamu hii tunawang'oa, kwenye awamu hii tunawaondoa, kwenye awamu hii tunawapangua, kwenye awamu hii tunawashusha. Abadabadabasata rakadabadabadaba malakatosa lebradabasaya akantanayanda lakadabadaba. Biblia inasema Kutoka 8 ule mstari wa 28, akatayana anawaambia Farao, mnaenda lakini msiende mbali. Ile mipaka iliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho leo tunaiendea. We break, tunaivunja. We break every limit, every barrier. Break now. Kila mpaka kwenye ulimwengu wa roho tunauvunja. Achia, achia, achia. Kwenye siasa tunaenda, kwenye uchumi tunaenda, lakabarada, kwenye teknolojia tunaenda, akapaliamana malekatolaba aradadasaya akatayana. Lile zulia la giza lililoifunika nchi tunalifutua sasa, tunaliondoa sasa. Lile blanketi la kipepo lililofunika akili za watu, achia, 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 achia. Iachie Tanzania, iachie Tanzania. Ule mpaka wa kikabila, ule mpaka wa kiukoo tunavunja, hatunavunja, hatunavunja. Waokozi tumepanda kwenye anga la Tanzania, tunavunja mipaka kwenye eneo la usafiri wa ndege, kwenye eneo la usafiri wa meli na vitu vingine. We break every barrier kwenye kila sekta. Wizara ya madini tunavunja kila baria kwa jina la Yesu. Kila kizuizi, kila kizuizi. Yesu akawaambia, liondoeni jiwe. Ni muda wa Lazaro kutokea, na aliondoa kila jiwe lililokaa mbele ya Tanzania na kuamuru ondoka, anguka, anguka. Tuachie kwenye eneo la elimu, tunaanza kwenda, tunaenda, tunaenda, tunaenda. Akabaradabasata rakatadabadaba mandakapaliadaba lekatadaba. Kwenye mambo yote tunaenda, kwenye mambo yote tunaenda. Waimbaji wa Tanzania wanaenda, wafanyabiashara wa Tanzania wanaenda, wanaenda. Akabaradaba jandarababa. Kwenye sekta ya kilimo tunaanza kusafirisha vitu kwenda nje ya nchi. Tutayahudumia mataifa mengine, tutakuwa ni taifa mlezi, tutayalea mataifa mengine. Radabasata akapaliadaba radadasadama makabaladaba. Wakati fulani Nathanieli anamwambia ndugu yake Filipo, neno jema halijawahi kutokea Nazareti. Kila neno jema lililotamkwa ya kwamba litatokea Tanzania linatokea, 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 linatokea. Mipaka ya kipepo, laana za kipepo kwenye taifa, nafurukuta hapo, napeleka jina Tanzania, napeleka bendera Tanzania, napeleka, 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 napeleka. Radabasanama mandekatoliada Lekabadadabada zaradabasata rakatayadaba. Tanzania inapeleka uamsho kwenye mataifa mengine. Tanzania wahubiri wako wanaenda Tanzania, radadadada zandabadaba. Wana ABC tunakwenda, tunachukua nafasi zetu, tunakwenda, tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda, hatunakwenda na vijana, hatunakwenda na mali. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ule mpaka wa deni la taifa uliochora kwenye ulimwengu wa roho hatunauvunja. Tunaanza kukopesha, tunavunja mpaka wa deni la taifa. Wewe roho ya madeni, liachie taifa. Wewe roho ya madeni, achia wa Tanzania. Wewe roho ya madeni, adabasanda rakadabadaba. Maendeleo yaliyoshindikana hatunayaendea 2025, awamu hii tunayaendea. Yaliyokwama, yaliyozuiliwa tunayaendea. Kila mradi uliokufa tunauendea tena kwa jina la Yesu. Rika paria aresayada, ile Tanzania ya watu kusoma bila mkopo imekuja, imekuja, imekuja. Aradadadadada. Bwana amesema tusinyamaze hata atakapolifanya taifa hili kuwa sifa duniani. Tanzania unakuwa sifa ndani ya Afrika, unakuwa sifa. Rakatayana rakadabadaba radabasata rakatayana akabadabadaba. Tunapana Tanzanite kwenye ulimwengu wa roho, tunapana mlima Kilimanjaro kwenye ulimwengu wa roho, tunapana ziwa Tanganyika kwenye ulimwengu wa roho, tunapaa na bandari Rama Katabaya makadabadabadaba jandarabadabadaba. Tunapana vivutio vyetu kwenye ulimwengu wa roho, tunakwenda navyo, hatuna kwenda navyo, hatuna kwenda navyo. Rakataya, yale mambo ya ajabu yaliyojificha Tanzania, ambayo macho hayajaona, masikio hayajasikia, tunaanza kuyafichua kwenye awamu hii ya 2025. Rama kapaya rakatayada akabadabadaba arapasata lakatatata radadabadaba. Tunatoka kwenye mikono ya wadeni wetu, tunatoka kwenye mikono ya mikataba feki, tunatoka kwenye mikono yanda rabada yanda rabada. Hawatatutenda kwa akili tena. Chanjo zote zenye ila ndani yake hatunazizuia, hatunazizuia. Dawa zote za Wamisri zenye ila ndani yake hatunazizuia kwa jina la Yesu. Misaada yote yenye ila ndani yake hatunaizuia kwa jina la Yesu. Nafichua mipango yao ya siri, nafichua radabasaka rakatayanaba lakadabadaba aradadabasaya makadabariata lakapariadaba zandarakatayada akapayadabasaka labradabasanda. Geukia kwenye familia yako ndani ya dakika hizi, mipaka ya kifamilia break now, vunjika mara moja. Hiyo mipaka ambayo haitaki watu wawe na passport na ivunja, break now, vunjika, vunjika, achia, achia hiyo mipaka isiyotaka watu wa ukoo wako wasiuende uongozi kwenye nchi. Tunavunja, hatunavunja, hatunavunja. Upako wa Roho Mtakatifu upo juu yako, ule upako wa Isaya ile sura ya 10 ule mstari wa 27, anasema unaondoa mizigo yao kwenye mabega yako. Mizigo aliyotubebesha kifamilia na kiukoo, naipangua, naipangua, naipangua. Niachie, niachie kila nira ya kifamilia na kuamuru pasuka, pasuka, pasuka. Irabashata. Zaburi 2:3 anasema na tupasue vifungo vyao na kukatilia mbali. Radada sanama makapaliadaba. Zaburi 2:3 anasema na tupasue vifungo vyao Na kutupilia mbali nasi kamba zao, atupilia mbali, tupilia mbali kamba ya magonjwa, kamba ya umaskini ambaye haitaki uende, tupilia mbali hiyo kamba isiyotaka mwanze kupanda ndege, na itupilia mbali kwenye familia yangu, kwenye familia yangu natupilia mbali hiyo kamba ya ulevi, natupilia mbali hiyo kamba ya zinaa. Niachie, niachie, niachie. Familia yangu inaenda kwenye biashara, inaenda kwenye uongozi, inaenda rabasaka rakatayada akabadabadabadaba maligadabasata leparakataya. Natupilia mbali kamba zao, kamba zao, kamba zao. Sema nakata, sema nakata, sema nakata. Geukia miguu yako, hebu kata, kata, kata kila uzito waliotuwekea kwenye kuchukua hatua. Nakata, nakata marada basaya akadabadaba, ule upofu kwenye macho ili tusione fursa. Nakata, nakata, ondoka, achia macho yetu. Tunawapaka Tanzania dawa ya macho waanze kuona fursa. Tunampaka jasusi wa mbinguni dawa ya macho aanze kuona fursa. Rama kataya, Mwanzo 21 ule mstari wa 19, makalie barosate alekatolianda arapa sotania arenda katoa. Anasema Mungu akamfungua macho akaona kisima cha maji. Kuanzia leo Bwana anafungua macho ya Watanzania waanze kuona fursa. Wale wanaotakiwa kuwa viongozi, macho yao yanafunguka, macho yao yanafunguka, macho yao yanafunguka. Aradadadada. Vijana wa Tanzania tunawatoa kwenye kupoteza muda ndani ya TikTok, ndani ya Instagram, ndani ya vichekesho, tunawarudisha kwenye kuona fursa. Na waita njoo, na waita njoo vijana wa Tanzania, toka kwenye starehe, njoo. Napaka macho yenu dawa yaone fursa. Sema njoo. Wa Dodoma njoo, wa Arusha njoo, wa Kilimanjaro njoo, wa Mwanza njoo, wa Mbeya njoo, wa Iringa njoo, kwa jina la Yesu. Hebu waite vijana wa Tanzania. Rakadabadabada, rakadabadabada. Tunainua kina Yusufu ndani ya hili taifa. Hiki ni kizazi cha wamchao Bwana. Watu aina ya Yusufu wanainuka, wanainuka kila eneo. Watu aina ya Danieli wanainuka kila eneo, ambao akili zao zina uwezo wa kupambanua ndoto na mafumbo kwa jina la Yesu. Ee Bwana, inua, inua kila kijana kwa talanta yake, kwa kipawa chake. Tunawatoa vijana wa Tanzania kwenye usingizi wa uoga, kwenye usingizi wa kukata tamaa. Tunawatoa, njoo, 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 njoo kwenye usingizi wa kamari. Waachie roho ya kamari na kubeti na kuvunja na kuvunja na kuvunja na kuvunja na kuvunja na kuvunja. Waachie, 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 achia akili zao, achia mioyo yao, achia maamuzi yao, achia, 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 achia akili zao. Roho ya kubeti na kuharibu, waachie, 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 waachie. Lekatabadabada maradabasata lakatayanda. Vijana ukoo wangu wanainuka, wanainuka ndani ya hili taifa. Vijana wa nchi yangu wanainuka, wanainuka kwenye ile milima saba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wainua kwenye siasa, na wainua kwenye vyombo vya habari, na wainua kwenye sayansi na teknolojia. Vijana watakaovumbua mambo ambayo dunia haijawahi kuyaona wanazaliwa Tanzania, wanatokea Tanzania. Vijana aina ya Gideon waliojificha, na waita njoo, na waita njoo, na waita njoo. Vijana aina ya Musa waliojificha nchi nyingine, na waita njoo kwa jina la Yesu. Vijana aina ya Yusufu waliofungwa kwenye magereza, magereza ya magonjwa, magereza ya tabia, magereza ya dhambi, na waita njoo, na waita njoo, na waita njoo kwa jina la Yesu.
Nataka ndani ya dakika chache Isaya 42 mstari wa 22. Harabashaka na makata. Isaya 42:22. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Wewe kama mwokozi, ndio kazi yako. Isaya 42:22. Kazi yako ni kuokoa. Tunawaendea vijana wetu wa vyuo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunawaokoa kutoka kwenye roho za zinaa, ushoga, usagaji, kutoa mimba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaendea walioko kule mashuleni sekondari kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunawaendea kila mahali. Kila gereza leo lazima liachie. Kitabu kile cha Matendo 5:19. Matendo 5:19. Nataka nikuongezea andiko jingine. Unapoomba uombe kwa nguvu. Unapoomba, Biblia inasema kanisa likaomba kwa ajili ya Petro. Petro ni mtu wa muhimu sana. Petro ni mtu wa muhimu sana na anahitaji maombi ya juhudi. Matendo 5:19 inasema lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku akawatoa. Leo tunapoomba tunawatuma malaika wa Bwana kwenye kila gereza walipowekwa vijana wetu, wafungue na kuwatoa kwa jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu, kwa sauti, katika jina la Yesu, kila gereza lililowashikilia vijana wa Tanzania ninaliamuru, achia, achia, nafungua kila malango ya chuma yaliyowafunga wa Tanzania, achia, achia, achia mashimo yanayotumika kuwaficha Tanzania, achia, achia mashimo ya kichawi, achia mashimo ya tabia ya zinaa, achia, achia.
Vijana wa Tanzania naliamuru liachie, achia, nalifungua kila malango yaliyowafunga Tanzania, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia.
Hebu nenda kwa dakika chache, amuru waachiliwe kila mahali ambapo adui amewashikilia.
Karabasaka bakatakaba
Lekapalikata rakatadadadaba makadabadabasata lakapaliadabadaba rantakatakapa abrakapapaliata likokotakatakapo yakatakatakapa rakakakakaka.
rakabakabakatakaba rahabakaseketekaba bahasakabaha rakapapapasakabaha rakapahatakabaha shigagagabaha rikakasikakataka rapakapahatekasaka ramakatakabababa rakapapasikakatakaba rakakasikakatakababa rakakasikababasika rakakasikabahata rakakasikarababasika rakakasikataka rakapapasakataka rakapakapasikakababasika rikakasikababa rakapapapapa.
Nanyosha mkono wangu hapo UDSM, pale NIT, pale UDOM, pale Musti na kila chuo, nanyosha mkono na waokoa. Rakapayata akatadabadaba. Mkono wa Bwana hujapungua, na unyosha kule Mwanza kwa vijana wa Mwanza waachiliwe. Hayo mashimo ya waachie, hayo mashimo ya waachie, hayo mashimo ya waachie, hayo mashimo ya waachie.
Ngando achia, sauti achia, karababasakatakaba rakapapasikapa Zumbe achia, Sua achia, karababasakata St.
Na wachomoa, na wachomoa, na wachomoa. Rakabadabadabadaba, rakadabadabadabadaba, rakatakatakapakapa, rakatatatata, rakakakakaka, rakakakakata.
John achia, Mipango achia, CBE achia, IFM achia, rakapasakataba TIA rakapasaka babasika rakapapa Duse achia, rikapapasika ardhi kabakasakata Tumaini rakapapasakapa Muchas Muchas rakapasakapa rakapapapa Teku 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 rapakasaka rakapapasikapa kakabaha kuom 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 rakapasikarababa rakakasikabaha shakakataha rikakapahakabashaka rikakasikarabaha rikakasika.
IFM achia, CBE achia, TIA achia, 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 achia. Vyuo vya juu, vyuo vya kati, rabasikata ekapalakatia rakatakatakapa. Ardhi na Tumaini, Muchas kila mahali, mando ribasata, tunawachomoa rakakakakakaka, teku tunawachomoa rababasata makatapalia robobos roboboska arabasukata arabasukata. Hatumetumwa kuokoa, hatunaokoa, hatunarejesha. Nasema rudisha roho ya zinaa.
Iringa University, Iringa University rakapasakatakapa Muse Muse Mkwawa Mkwawa University rikakasika kababa rikakasaka Ruaha University rikakasika pakata kabaha rakapakata kaba rakapaseketekepe rakapahata kaba yeke kasakabaha rapakata baha shekebaharataka rikakasikaraba rakakasikaba rakapakata kabahataka rakakaseketekepapa rapakakatakabaha rakakasekekete rakakasikababaha rakakasikapa Rosa kujiuza achia karabababasaka ukahaba rakakasikaba urevi achia rakakasakabaha Rosa Club, Rosa Club achia
Nasema arababababa. Iringa University tunaamuru walioshikwa rakataya arababasatadaba lakapalakatakata rakatakatakapa adabadabasata. Narejesha, narejesha, narejesha walioliwa na nzige, waliokamatwa na magereza ya zinaa, rejesha, waachia, waachia uliowakamata kwa utandawazi, mandarabasa rabashakaraba, ambao umewageuza wajiuze, na warejesha. Na amuru waachiliwe, na amuru waachiliwe, na amuru waachiliwe. Ababababasata, waliokamatwa na ulevi kwenye vyuo vya Tanzania, na amuru warejeshwe. Akapaliata sauti kule Mwanza, lakabadaba
Aradadadabadaba manda katayadaba jantadabada rakatakatakapa.
Rakakapapasaka, rakakasikaba, roza kasino, kubeti, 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 rakakarababasaka pakata, rakakasika paka, rakakasika babaha, rakapasaka takaba, shakakapaha, rakakasika baha, rikakasaka rikakapaha, shakaparaha, rikakasata, rikakataka, rapakakatakapa, shakaparaha, rikakasikaba, rakakasikaba, rakakasikaba, rakakarababasaka, rakapakatakapakapaha, ropokoseketekaba, rekekatakabahataka, ratekepakasaka, rakababasikaba, rakakasikarababasakaba.
Roho za kubeti tunavunja uti wako wa mgongo, tunavunja, tunakata mikono yako, waachilie watu hao, tunakata mikono yako kuanzia leo, tunakudhoofisha, tunakudhoofisha roho ya starehe, tunakudhoofisha kwa jina la Yesu kwenye kila vyuo na wale walimu wanaotumiwa na ufalme wa giza kuangusha wanafunzi, na waendea na dhoofisha mikono yao, na wadhoofisha kwenye ulimwengu wa roho mawakala wa kuzimu kwenye vyuo vya Tanzania wanaowainitiate wengine kwenye ajenda za kuzimu, na waamuru kwa jina la Yesu, mdhoofike kuanzia leo, mdhoofike kuanzia leo.
Vyama vya siri, vyama vya siri vya kuzimu, kapasakaba, ndio
Karabasa, vyombo vya siri, Illuminati, Freemason na wengine pia, na wajia, na wajia raka yakata kila madhabahu ya kichawi kwenye kila chuo na kuangusha.
occultic powers, rakapapasika, rakapapasikaba. Kila chuo, mitandao ya kichawi, mitandao ya kuzimu kwenye kila chuo, rakapasakapa, rakakasakapa, rakakakapaha, rakakakase, iyakapapapasaka, jakapahataka, rakakasakapahatakapaha, rekekakapaha, shakakatakapahata, rakakasikakapapahata, rakakasaka.
Alikatolata arekatoliana akantanayanda ikapalikatwa yakakakakakaka rakakakatatata rakatakatakata. Kila mtandao wa kipepo kwenye vyuo na uvunja, kila mnara wa kipepo kwenye vyuo na uvunja, huo muunganiko wa kipepo, vyombo vya wasagaji, vyama vya siri kwenye kila vyuo, na viinulia jina la Bwana na vikatilia mbali kwa jina la Bwana.
Vyama vya mashoga, vyama vya wasagaji, rakakasika baba, rakakasika baba, rakababasaka, rakakatakaba, rakakasika baha. Vyama vya makafara, vyama vya makafara, rakapapasakata, rakakasika kapa, maprofesa wachawi, madokta wachawi, rakakasikaba, rakakasikaba, rakapapabasaka papa, rakakapapapa.
Radada, vyombo vya makafara kwenye vyuo na vikatilia mbali kwa jina la Bwana. Roho ya uchawi kwenye anga la kila chuo nafutilia mbali kwa jina la Bwana.
Maprofesa wachawi tunawakatilia mbali, madokta wachawi, marekchara wachawi, wanafunzi wachawi, rakapapasakapakata, rakapapakatakaba.
Rabadaba, walimu wachawi, madaktari wachawi, maprofesa wachawi, magadabosha lakadabaya rapadabadabadaba, akina Pelatia kwenye kila chuo, rabadabos, roho za kina Yaazania kwenye kila chuo, viongozi wa wanafunzi ambao ni mawakala wa kipepo nakatilia mbali kwa jina la Bwana majeshi, nakatilia mbali.
Controlling spirits, roho zinazosimamia karabababasakaba, kababasakababa, rakakasaka. Yes, karababashakapakata, rakakapasaka, rakakasikabaha, rakapakatakabahata.
Adabadabadabadaba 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 ragadabadaba kwa jina la Yesu.
Tunaamsha kila chuo kukizaa Tanzania mpya. Tunaamsha kila chuo kihusike kuizaa Tanzania mpya kwa jina la Yesu.
Rakatayanama makadabadaba jandarabada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila chuo utakuwa na nafasi yako kwenye kuizaa Tanzania mpya kwa jina la Yesu.
Rapos, yes, kadadadadaba shadabadaba mandarababa zarabadaba kotaliamanda shiriabadaba radabadaba majanda radaba yakatanamaya jekataliabodabus mantadabadabadaba
Wasomi wa nchi hii, amka kila mmoja mmoja kwenye kuizaa nchi hii katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Rakapasaka, irakapapara, shahekakabaha, irapakatakabaha, irakanda pakatakaba, irokoposeketekaba, rakakashabahataka,